Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba popote ulipo upo salama. Karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua na Chebukati pamoja na Martha Koome wameweza kujipata kwenye njia panda baada ya Marekani kuweza kujitokeza na kuweza kumwomba Raila Odinga msamaha kutokana na matamshi ambayo walikuwa wametoa hapo awali kwamba Kenya iliweza kuandaa uchaguzi wa haki na huru, na hivyo basi Raila Odinga anafaa kusitisha maandamano katika taifa la Kenya. Je, wameweza kusema vipi? Karibu nikupashe mengi tena zaidi, nikuelezee kila kitu into detail, kwa sababu hapa ndipo nyumbani mwa kupata habari za hivi punde. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nichukue sekunde hii kuweza kukushukuru ewe mtazamaji ambao umeweza kuendelea kutupea sapoti. Tafadhali usisite kutupea sapoti kwa sababu sapoti yako inazidi kujenga kituo hichi in terms of coffee, in terms of subscribing. Pili, niruhusu niweze kuwakaribisha wale wageni ambao wameweza kujiunga nasi kwa mara ya kwanza hapa kwenye kituo hichi cha Kenyan Media. Chukua sekunde yako moja tafadhali, ewe mgeni, uweze kupiga subscription, uweze kulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kuisambaza ifikie watu wengi waweze kuelewa kila ambacho Marekani wameweza kusema kwamba waliweza kukosea kipindi ambapo waliweza kusema kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 hapa nchini ulikuwa wa haki na huru. Unanielewa? Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo, kama ni +254 tujulishe eneo lako, kama ni mkoa wako ambao uko, kama uko nje ya taifa la Kenya kama Marekani, Canada, Australia, Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine tujuze, ili tuweze kujua mahala ambapo kituo chetu kinafika. Sikiliza hapo mtazamaji wangu, hizi habari zimeweza kutolewa na kituo cha Azimio TV. So unaelewa muungano wa Azimio kuna Azimio TV. Sikiliza. US Envoy Whitman admits stating Kenyan elections were transparent was a blunder. Ameweza kujitokeza na kuweza kuomba viongozi wa Kenya msamaha. Tafadhali, nilikosea kabisa kipindi ambapo niliweza kusema kwamba uchaguzi wa Kenya ulikuwa wa haki na huru. Je, inamaanisha nini? Kipindi ambapo Marekani wameweza kuomba msamaha wakisema kwamba katika yale maneno ambayo waliweza kutoa Agasti, kipindi kile maandamano yalikuwa mechacha hapa nchini, eti kwamba uchaguzi wa Kenya ulikuwa wa haki na huru. Ni kipi ambacho kiko jikoni kinazidi kujipika, kinazidi kupikwa kipindi ambapo Marekani wanasema kwamba tumeomba msamaha, tumeomba Mheshimiwa Raila Odinga msamaha kwamba kipindi kile tuliweza kusema uchaguzi wa Kenya ulikuwa wa haki na huru, tulikosea. Ni kipi? Sikiliza mtazamaji wangu, nikuelezee tu uelewe, uweze kupata hizi habari kwa kina. United States of America Ambassador Meg Whitman on Saturday conceded that she had erred by proclaiming that the 2022 general presidential elections were free and fair. Sikiliza hapo hivyo. Huyu ambaye ni balozi wa Marekani Bi Maggie Whitman amesema kwamba alikosea kipindi ambapo aliweza kusema kwamba Kenya iliweza kuandaa uchaguzi wa haki na huru. Inaonekana kwamba ameweza kusomewa, ameweza kuelezewa kila kitu kwamba Odinga amekuwa akishinda uchaguzi wa Kenya na hivyo basi huwa ananyang'anywa, na ndio maana huyu Meg Whitman hataki kujiekea lawama, ameamua sasa ni heri aweze kuomba msamaha. Kumbuka kwamba mwezi wa 8 baba alisema kwamba anataka kuanzisha mchakato wa hakikisha kwamba Meg Whitman ameweza kufukuzwa kutoka hapa nchini, atumwe mahali kwingine. Umeweza kusikiliza mtazamaji wangu, aende mahali kwingine, aachane na maswala ya Kenya. The ambassador, while appearing in a state interview with a local TV station, remarked that when she made those remarks on August 16th, she did not anticipate they would cause so much controversy. Unaona mtazamaji wangu, anasema kwamba I'm very sorry kipindi ambapo niliweza kutoa ile hotuba yangu eti kwamba uchaguzi wa Kenya ulikuwa wa haki na huru, niliweza kukosea na Sikukuwa najua kwamba maneno yale yataweza kuleta joto katika taifa la Kenya. Unaelewa kwamba mtazamaji wangu, watu wengi waliweza kumchukia huyu Meg Whitman kwa yale mambo yake ambayo aliweza kuyazungumza kwamba Kenya iliweza kuandaa uchaguzi wa haki na huru, kipindi ambapo tunajua kwamba baba aliweza kuibiwa uchaguzi wake. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, huyu Martha Koome pamoja na Chebukati waliweza kushirikiana katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, wakaweza kumuibia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga uchaguzi wake, ushindi wake ambao alikuwa ameshika tu mkononi, na kitu ambacho kilikuwa kimesalia ni kuapishwa. Na ndio maana sasa Bi Meg Whitman ameweza kujitokeza kisha akatoa taarifa ambayo ni ya kuomba msamaha. Je, ule mwezi wa 8 tarehe 16 aliweza kuzungumza nini? Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kusikia kitu ambacho aliweza kukizungumza hapa nchini huyu Meg Whitman, na ndio tuweze kujua mbona ameweza kuomba msamaha.
Let's zoom in on how I'm talking about why Kenya should be everyone's destination in Africa. Kenya is the most stable democracy in Africa. Kenya is the gateway to the East African market of almost 500 million consumers. Kenya is the regional logistics hub. Kenya is the leading regional financial hub. And Kenya, with its Silicon Savannah and super smart engineers, is the region's ICT hub. Kenya is a leading destination for foreign direct investment and venture capital. And Kenya has a young, educated, entrepreneurial, and English-speaking workforce. Kenya generates, as I said, over 93% of its energy from renewable sources, and Kenya's largest export market is the United States. Let me repeat, Kenya's largest export is the United States, and we feel Kenya is ready for liftoff as it diversifies. Let me unpack a couple of these areas. Democracy. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time.
Unasikia? Huyo ni Meg Whitman kipindi ambapo alikuwa anazungumza Eldoret mnamo tarehe 16 mwezi wa 8, ambapo aliweza kumsifu William Samoei Ruto kwamba aliweza kushinda uchaguzi kwa haki, yani aliweza kushinda uchaguzi kwa njia ya wazi, kwa sababu uchaguzi ule ulikuwa wa haki na huru, transparent, bla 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 na mambo mengine ambayo ameweza kusema hapo. Hatujakataa sifa ambazo aliweza kupea Kenya, akaweza kutuambia kwamba Kenya inajivunia tena zaidi kupata soko upande wa Marekani, mahala ambapo wanauza bidhaa zao. Kenya kupata soko upande wa Marekani la bidhaa zao haikumaanisha eti kwamba sasa Marekani iweze kuingilia masuala ya Kenya. Na sasa hivi Bi Meg Whitman ameweza kutuma ujumbe mbaya zaidi kuelekea kwa William Samoei Ruto, Chebukati pamoja na Martha Koome, huku akiwa anaomba msamaha kwa yale ambayo aliweza kuzungumza, kitu ambacho kiliweza kuleta sokomoko hapa nchini, kikaweza kufanya Raila Odinga kuweza kusema kwamba sasa Meg Whitman anafaa kuhama hapa nchini. Meg Whitman was referring to comments she made on August 16th at the Devolution Conference held in Eldoret, where she portrayed Kenya as beacon of democracy, maintaining that Kenya had held a most transparent election in the continent. Aliweza kusema eti kwamba Kenya tulikuwa na uchaguzi ambao ulikuwa wa haki na huru, kipindi ambapo tunajua kwamba kuna blunder ambazo Chebukati na William Samoei Ruto waliweza kumake. Okay, basi baba akaweza kuambia bana, kama mnasema eti kwamba niweze kuacha maandamano, kama unasema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, fungueni servers, fungua servers tuone nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Sikiliza huyu Bi Meg Whitman alivyoweza Weza kusema, I was surprised as I did not think what I said was pretty controversial. Then I understood that many people at that conference thought it was a controversial. She stated, adding that she learned from the incident. Unaona mtazamaji wangu? Anasema kwamba mimi sikuwa najua kwamba kitu ambacho ningezungumza kingeleta sokomoko hapa nchini, kingeleta joto mpaka Raila Odinga aweze kusema kwamba niondolewe nchini. Na nielewe mtazamaji wangu, sasa hivi ameweza kuona makosa yake mahala ambapo yalikuwa. She explained that if she were to do that again, she would say it differently. Anasema kwamba kama angepewa nafasi tena aweze kuzungumzia kuhusu uchaguzi wa mwaka 2022, angezungumza habari tofauti. Mara ya kwanza alisema kwamba Kenya ilikuwa ni uchaguzi wa haki na huru. Je, sasa hivi kama amesema kwamba angezungumza kitofauti, atazungumza kivipi? Si kumaanisha basi ataanika William Samoei Ruto, Chebukati pamoja na Martha Koome kwamba waliweza kuiba uchaguzi wa mwaka 2022. Additionally, she stated that during the conference she could have used excellent instead of credible, free and fair. Amekataa mambo na kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru. Atasema kwamba uchaguzi ni general ulikuwa sawa, lakini hawezi akasema eti kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, hakuna mwenye aliweza kuibiwa, bla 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 bla. Kama wanasema kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kuibuka mshindi, wacha tu wafungue servers alafu tuweze kuona ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Unajua kipindi kile Meg Whitman aliweza kuzungumza haya, Raila Odinga aliweza kumwambia bwana, wewe wachana na mambo ya Kenya. Kama utaendelea hivi, pack your things and go home. By the way, ningependa kukurejesha nyuma kidogo. Baada ya Meg Whitman kusema kwamba uchaguzi ulikuwa haki na huru, baba aliweza kumjibu kivipi? Kwa sababu tuko hapa kuweza kusemezana.
Referring to what Governor Jonathan Bii said, the host governor, that they are expecting bumper harvest in this region because they did mandamanos in the farms instead of doing the mandamanos on the streets, also carrying sufurias. I want to tell him that this katiba that we have is a product of mandamano. And I also want to remind that if mandamano can help the families whose children were cheated or money being taken to Finland, there's nothing wrong with mandamano. What is wrong is police brutality. And finally, I want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If mandamano can lead to a dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with mandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of the United States. Keep your mouth shut when you hear. Otherwise, you will be called.
Mambo yameweza kuchemka mtazamaji. Huyo ni Raila Amolo Odinga aliweza kumjibu kipindi kile Abi Meg Whitman alipoweza kusema kwamba uchaguzi wa Kenya ulikuwa wa haki na huru. Na sasa hivi Meg Whitman ameweza kujitokeza na kuomba msamaha, huku akiwa anasema kwamba iwapo angepewa nafasi kuweza kuzungumzia jinsi ambavyo uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa, angesema maneno tofauti kando na yale ambayo alikuwa ametoa hapo awali. Je, ni kitu gani ambapo kimeweza kumfanya huyu Meg Whitman sasa hivi kuweza kubadilisha msimamo wake kando na ule ambao alikuwa ametoa hapo awali wa kumtetea William Samoei Ruto kwamba aliweza kuibuka mshindi? Cha kwanza ambacho mimi ungeweza kuniuliza ni kuambie ni sababu gani ambayo imeweza kumfanya Meg Whitman kuweza kuyazungumza haya. Maybe ameweza kujua ukweli. Maybe Ameweza kujua ukweli kwamba baba aliweza kuibuka mshindi, kwa sababu Wakenya almost half of the country, watu wengi waliweza kumkashifu Meg Whitman na kumwambia kwamba waachane na mambo ya Kenya kabisa, waachane na mambo ya Kenya, Kenya haijakuwa colonized na USA, waachane na Kenya kabisa, iweze kujishughulisha na mambo yao wenyewe. Na nielewa mtazamaji wangu, hicho ndicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho maybe kimeweza kumfanya Meg Whitman kusema kwamba ni heri sasa waachane na masuala ya Kenya, maybe ameona gharama ya maisha hapa nchini imepanda. Anaelewa Kiswahili, I'm very sure. Amekuwa akipita pita hapa nchini. Yeye ni balozi wa Marekani, yeye ni mjumbe wa Marekani, anafanya kazi hapa nchini, anaelewa Kiswahili, amekuwa akitembea kila mahala, anaona jinsi ambavyo Wakenya wanalia njaa, anaona jinsi ambavyo Wakenya wanalia taxes, anaona jinsi ambavyo Wakenya wanalia mafuta yamepanda. Kwa hivyo ameweza kugundua kwamba Kenya bila ya Raila Odinga, Wakenya hawawezi wakanusurika katika ile sakata ya ufisadi, ile sakata ya kunyanyaswa. Na ndio maana ameweza kusema kwamba iwapo nitapewa nafasi nitaweza kuzungumza mambo tofauti kando na yale ambayo niliweza kutoa. Cha tatu, maybe ameweza kuona Bwana William Samoei Ruto ni mkora. Umeweza kuona William Samoei Ruto akisema sema hapa, oh, nitapunguza gharama ya maisha, nitapeana ajira kwa vijana, sijui nitatenga, tumetenga. Maybe ameweza kugundua kwamba William Samoei Ruto ni mkora, na hivyo basi ni heri awachane naye kabisa, aweze kujisafisha, kwa sababu kuna Wakenya ambao wanachukia Meg Whitman kwa sababu baba alikuwa anaandaa maandamano, servers zifunguliwe, gharama ya maisha ipunguzwe, taxes zipunguzwe na mambo mengine. Lakini Meg Whitman all of a sudden anajitokeza na kusema kwamba uchaguzi wa Kenya ulikuwa wa haki na huru, kipindi ambapo tunasema okay, kama uchaguzi ulikuwa sawa, fungua server. Meg Whitman anajitokeza na kusema eti kwamba maandamano yanafaa kusitishwa na uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, kipindi ambapo Wakenya wanalia gharama ya maisha. Bila ya maandamano, mtazamaji wangu, gharama ya maisha iwezi kupunguzwa. You have to know that. Kama sasa hivi William Samoei Ruto ameweza kuambia Wakenya fungeni mikanda tena zaidi. Sasa hivi ndio Wakenya wale ambao walikuwa wanasema kwamba sijui mali yao yanaharibiwa kipindi cha maandamano, wanamtafuta Mheshimiwa Raila Odinga aweze kuandaa maandamano. Unaniona mtazamaji wangu? Mheshimiwa Odinga ameweza kutuwekea bayana kwamba maandamano si mabaya. Kitu kibaya ni mapolisi kuweza kuwatonga wananchi na kuwaua. Kama maandamano ni mabaya, mbona Eldoret wanaandamana katika ile sakata ya Jackson Mandago, seneta kutoka UDA, aliweza kuwakula Wakenya pesa zao? Mbona basi wanaandamana kama maandamano ni mabaya? Si wanaandamana waweze kurejeshewa pesa zao? Kama maandamano ni mabaya, mbona wananchi kutoka upande wa Nandi sasa hivi wanaandamana wakilia kwamba gharama ya maisha imepanda? Ni kumaanisha wamegundua maandamano ni mazuri, yanafanya yanamslapu William Samoei Ruto na kumwambia kwamba ng'atuka bwana, Wakenya wanaendelea kuangamia. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya huyu ambassador wa Marekani sasa kuweza kujitokeza na kusema kwamba I'm very sorry, yale mambo ambayo niliweza kusema hapo awali kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022, tafadhali nisamehe kwa sababu niliweza kukosea, na iwapo ningepewa nafasi kuweza kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi uliopita nitasema mambo tofauti. Kumaanisha Chebukati, Martha Koome, William Samoei Ruto pamoja na wale wengine wote ambao wanamzunguka wameweza kujipata kwenye shida, wanaelewa kile ambacho waliweza kukifanya. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usikose kupiga subscription, naomba.